Hapa duniani, ukiwa kama kuhani aliyokuwepo hapa duniani. Kwa hiyo usimame katika hizo nafasi zako mbili vizuri. Maombi kwako kiwe ni kama chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Maombi, maombi, maombi. Ukiwa na maombi ya kila wakati, maombi ndio yanatusababisha tuwe karibu na Mungu, si ndio? Ndio unakuwa unamsogelea Mungu kila wakati kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi ndio tunamsogelea Mungu wetu. Ndio Mungu anasema na sisi kwa njia ya maombi, si ndio? Ukiomba Mungu anakuelekeza fanya kitu hiki. Ukiomba Mungu anasema hicho usifanye. Ukiomba hivyo, ndio maana nikasema miliki na kutawala katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Huwezi kumiliki hivi hivi kama sio muombaji. Yaani usogei mbele za Mungu kila wakati kumuuliza Mungu, utapata shida. Utapata shida. Utakuwa unapita lakini unapata shida, unapata tabu. Lakini ukiwa mtu wa maombi mara kwa mara, kwenye maombi upo, sio kwenye kwaya upo, kwenye ibada wewe ni mcha Mungu, unapenda ibada za mara kwa mara, zile zinatusogeza, tunakuwa, Mungu anatuzaa, anatukuza siku hadi siku, tunakuwa siku hadi siku, tunabadilika siku hadi siku, ile tabia inaisha, unashangaa unakuwa karibu na Mungu, anasema na wewe, unaona mambo yanaenda, kinatokea, anachosema ndicho kinachotokea. Kwa hiyo unapata nguvu ya kusimama, unajua kweli Mungu anajibu maombi na Mungu ni mwaminifu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Haleluya.
What a message, amen. Usiondoke. Haleluya. Message nzuri, amen. Nimekaa na mimi nimejifunza mengi sana. Na hata wanaofuatia kwenye mtandao watakuwa wamejifunza mengi sana. Haleluya. Nilipokaa pale nikasema, unasikia mtu anasema kuna mhubiri mmoja mkubwa sana. Alafu watu wanajipole sana. Kumbe ni neema tu ya Mungu. Mimi ni mwalimu wa Biblia. Nimehubiri mataifa mbalimbali. Nimehubiri Marekani, Korea, nimehubiri wapi. Mhubiri kuhubiri najua kama mhubiri mzuri. Nataka nikwambia mhubiri mzuri. Na wale wanafuatilia filamu, kuna zile filamu zinaanza mwisho, alafu inamalizika.